Sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wote tuliojitokeza kwenye siku ya leo, tunasema siku ya kihistoria, siku ambayo tumeamua kwa khiari yetu baada ya mchakato wa zaidi ya mwaka mmoja tukiwa underground au chini ya kapeti, tunachangishana mia mia, tukaamua leo tarehe 14 ya mwezi wa 11 2021, ikiwafiki tarehe ngapi Kiislamu? Wakati mwezi saba, mwezi saba Rabiu Thani, kwa maana ya mwezi wa 4. Rabiu Thani ni mwezi wa 4 Kiislamu 1443. Hizi tarehe ziandikwe hasa kwenye mambo yetu zijulikane. Tumeamua leo kusoma, yani kuja kufanya usafi mahala hapa na kuchimba msingi kaifama yakunu namna itakavyokuwa, lakini tumeamua tuanze, tuondoke kwenye wimbo wa Waislamu kusema tunataka, tuondoke kwenye wimbo la Waislamu tunataka kufanya au tutafanya, tunajenga, tutajenga. Tunataka tutoke kwenye wimbo huo tuje kwenye wimbo unaosema tunajenga hivi sasa. Hivi sasa tunajenga, ili hata wahisani wetu, wafadhila wetu ambao wanaweza kutusaidia, basi waone kweli tunajenga. Kwa hiyo leo biaunillah, kwa msaada wa Mungu tumeshafanya usafi kama tulivyoshiriki wote, eneo lote hili tumelifanyia usafi. Baada ya hapo, ratiba yetu ya pili inayofuata ni kumlilia Mungu. Sisi mambo yetu yote yataanza kwa dua. Tunataka kumlilia Mungu, tumueleze Mola wetu kwa unyenyekevu mkubwa. Kila mtu atie nia, ya Rabbi, tunaanza ujenzi huu, kuchimba msingi. Mungu, isiwe nguvu ya soda, maana tuna shida hiyo Waislamu. Leo tutakuwa tumejikusanya hivi, tukiitana tena watatu, japokuwa tumekubaliana sisi hatuwezi kufa moyo. Tumesema kuna lugha yetu tunatumia, afe beki afe kipa. Tutapambana mpaka damu ya mwisho, tone la mwisho la damu yetu. Lengo ni kuona vituo 7 katika mkoa wa Mwanza vinajengwa, lakini tutie nguvu sana kwa vile wale ambao wako tayari tuwapelekee nguvu za ziada, kama ambavyo leo wilaya zote 7 zimeunganisha nguvu kuja hapa Ilemela, na watu wa Ilemela ikitokea tuwaunge mkono wengine. Sasa leo tunamlilia Mungu, Mungu atujalie hili tukio linalofanyika hapa liwe tukio ambalo litakuwa la kudumu, la kufika mwisho, la ukamilifu, likamilike. Lakini sio Ilemela tu, Nyamagana Mungu ajalie wakamilishe, Misungwi wakamilishe, Sengerema wakamilishe, Kwimba wakamilishe, Magu wakamilishwe, Ukerewe wakamilishe, wilaya zetu zote wakamilishe. Kwa hiyo hili tukio linalofuata ni tukio muhimu sana la dua. Sasa tunamuomba Mungu alifungue jambo hili. Kwa kila mtu akae kwa unyenyekevu na tufanye dua. Lakini dua yetu pia iwe na nia ya kinga. Mungu atukinge na hasadi na vijicho. Kwa sababu si kawaida yetu, baadhi yetu tunasukuma mbele, kuna wengine wataanza kusukuma nyuma. Wataweza wapi? Alishindwa nani? Sasa kama alishindwa nani, si yule, tuachie na sisi tujaribu. Na sisi hatujaribu, tumeamua sisi kufanya. Kwa hiyo tuombe Mungu atukinge na hizo hasadi, fitna, majungu, maneno. Na yeyote mwenye kusudia kuharibu jambo hili, Mungu amharibu yeye. Kwa sababu sisi tunaona hii ni hatua. Ndio maana leo hapa wako ndugu zetu kutoka Kagera wakiongozwa na brother Msabila, si yuko wapi?
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naomba uje hapa bwana, hapa ndio meza kuu. Ile timu yote ya Kagera ije hapa.
Kasoro kina mama ndio akaenda mama Senza. Kwa hiyo kama watu wametoka Kagera kwa gharama zao, na hawa ni wafanyakazi wengine, siwezi kusema ni wa serikali au ni wa mashirika, lakini nataka niwathibitishie ni wafanyakazi wameacha kazi, na leo hii tunazungumza walikuwa wawe kwenye jambo, wametoa gharama zao, nauli zao, wamekuja. Sasa tumeona tu kwenye mitandao, na kwa asili muasisi wa mambo haya kuyaandikia, kuyasemea ni hawa ndugu zetu wa Kagera. Lakini hapa yuko Dr. Batenga, naomba usimame.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Asante sana. Tutampa fursa ya kusema. Ni dokta, kaacha shughuli, yuko hapa. Kwa hiyo tuombe dua, tumwambie Mungu mwenye kutaka kuharibu hili jambo, Mungu mharibu yeye. Na sisi Mungu tuwezeshe tulifanye hili kwa ikhlasi, isiwe kwa ria, isiwe kwa ajili ya kutafuta sifa, isiwe kwa ajili ya kutafuta tuonekane, isiwe kwa ajili ya kutafuta tujulikane. Si tufanye kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu. Tukiondoka duniani ithibiti ile aya, inna nahnu nuhil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahu. Kwa hiyo nawaombeni sana tutie nia kwa uhakika, kwa dhati kabisa, na kusema kweli katika hili tutasomeana dua mbaya sana mwenye kutaka kutuvuruga
Amin.
katika hili. Yani mwenye kutaka kulivuruga hili, yani bora unyamaze kimya, lakini ukitaka kulivuruga hili tutatoa hazina kwenye mabegi. Tutasimama tahajjud, tutasoma muhulikati.
Naam. Naam. Yalla yalla.
Na tuambiane kweli. Yaani wewe ukitaka kufanya maskhara kwenye hili ambao watu wamejitoa leo, kina mama hao wameacha shughuli zao. Mimi na kina mama hapa nawajua ni wafanyakazi wa serikali wako hapa. Wengine ni wagonjwa wako hapa. Mwenyekiti wetu wa JUAKITA mkoa Mama Amina Masenza ana msiba lakini mgonjwa yuko hapa. Bi Zainab ni mfanyakazi, katibu wetu yuko hapa. Tuna dada yetu mmoja Mitausi pale nimemuona ni mgonjwa yuko hapa. Mama zetu wale hapa Kiseke baadhi yao nimewaona, kuna dada zangu na wafanyakazi kwenye mashirika, kwenye chama, kwenye nini, wote wako hapa. Wazee wa Kiseke, mimi nimefika hapa saa 1:30 nimewakuta hapa. Mashehe wa kata wote wametoka, wako hapa. Sasa hawa watu wote jamani, alafu mtu wewe mmoja utufanyie jambo la kuzuia? Hatuwezi kukuacha, tutamlilia Mungu na Mungu atakuzuia na wewe. Lakini nia yetu tumwambie Mungu, na si wote tuwe mawakala. Tukitoka hapa tuwaambie wahisani tunawajua, tuache zile roho za kwa nini. Hili jambo la Waislamu, jambo la umma. Wewe ukiwa unamjua tajiri mwenye uwezo mwambie kwa mahaba. Wenzetu wa Sengerema wamekuja. Sheikh Rashid simama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kawakilisha Sengerema wamekuja wawili.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Na tutasema tukimaliza dua ndio tutasema kilicholetwa kutoka Sengerema. Wamekuja kutuunga mkono. Watu wa Magu wamekuja, watu wa Kwimba wamekuja. Sheikh alikuwa hapa, ila akapigiwa simu mzee wake anaumwa, lakini tulikuwa naye Sheikh wa wilaya hapa.
Umeona.
Sasa utaona ni jambo limetikiwa. Tuna ndugu yetu anaitwa Maalim Zaidi Tambo Chichi, kwa jina maarufu la kimtandao anaitwa Sky Master. Hebu toa salamu bana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katoka Shinyanga jana, alikuwa na maulidi, kakesha mpaka saa 9 usiku, 12 kaingia kwenye basi. Kuna watu wa Mwanza wamefika, yeye kishafika. Mtu wa Mwanza hapa amechelewa. Sheikh tunamsamehe kwa sababu ana dharura kubwa. Kaka yake mkubwa anayemfuata juzi alikuja nyumbani kwake, ghafla kapoteza fahamu, kimbiza hospitali, tukampeleka ICU, katoka jana asubuhi. Na unajua mambo yetu, kaka Sheikh sasa nitakaa naye mwenyewe. Ah, baba tupishe tukale naye, sasa nitala naye mwenyewe. Kwa analala hospitali, kesho hospitali, lakini kaacha mgonjwa kaja hapa. Mimi shekhe wenu nimetoka safari Kigoma kwenye safari ya Mufti, nimekesha kwenye maulidi. Jana nimetoka maulidini saa 10 usiku, asubuhi saa 1:30 nilikuwa hapa. La fakharan, sio kujifakhiri, naonyesheni namna tunavyochukulia mambo muhimu. Mtawapa mtu mwingine, Sheikh Mahmud Hassan huyu, shughuli zake ni za umma, yuko pale sokoni miaka mingi mnamjua, lakini leo ukimwangalia hata huwezi kujua, kajichakarisha kwa ajili ya Mungu, hata kofia hana kwa ajili, anapambana kwa ajili ya Mungu. Alafu wewe mtu mmoja utuziwie.
Wako mashehe mbalimbali nikiwataja hapa mtachoka, kina Sheikh Fadhil, mzee wetu mzee Omar Kamera ameshika leo jembe hapa. Mtu mzima huyu. Sasa yote haya ukiyahesabu maana yake sio tutie nia kwamba tusikubali kurejeshwa nyuma. Tusonge mbele. Sheikh wetu kuna Sheikh Mudathir, kuna Sheikh Abdul Walid. Watu wako hapa wamejitoa kwa ajili ya hili. Baada ya kusema haya sasa tufanyeni dua, na kwa wingi wetu huu bila shaka wacha Mungu wako. Kwa hiyo tutasoma Wasila Tushafi ambayo itasomwa na mzee wetu Sheikh Mahmud Hassan kwa nia yoyote ile tutakayotia. Lakini tuanza kwanza kuwarahamu mashehe zetu kwa sababu wao ndio walituwezesha kutupa ilmu na wametangulia mbele ya haki. Tuwarehemu wazazi wetu. Tusome ikhlasi, tuwarehemu wazazi wetu. Tukisoma ikhlasi tatu kwanza za kuwarehemu, alafu utaratibu wa dua tutaanza na surati Yasin. Dua yenyewe itaanza na surati Yasin. Tunataka kulificha ili eneo na macho ya watu wabaya. Tunatoa silaha sasa, tunalificha hili jambo. Sasa Yasin ikisomwa na watu wote habari yake kubwa. Alafu tunasoma Alamtara 7. Kama Mungu alivyowahilikisha wale watu wa fili, tutasoma bila bismillah leo. Yeyote mwenye kutaka kutuvuruga avurugikiwe yeye. Na wewe kama una mambo yako ya kheri tia nia, usinuie tu kumdhuru mtu. Hii dua ni kali sana. Wengine hizi dua tumepewa ijaza kamili na masharifu. Mimi naweza kusoma kul wallahu moja ikajibu kuliko wote kishinda na nini. Kwa sababu na ijaza nazo. Nimepewa na wenye nazo bwana, hii chukua.
Takbir. Allahu Akbar.
Kwa hiyo sasa tutie nia kwa dhati, lakini kwanza kama kawaida tufanye tahlili, tumsalie Mtume, tufanye ikhlasi, warehemu wazee, tuingie kwenye Yasini, tupige alamtara yetu, tusome na alam nashrah saba kwa ajili ya kufungua mambo Mungu ayafanye mepesi, ndio tuingie kwenye Wasila Shafi. Baada ya hapo kule watakuwa wamekuwa tayari, tutakwenda kumalizia. Sasa mzee tia Fatiha, tusome Fatiha 4. Tumefundishwa hivyo na Imamu Rahim. Tia Fatiha 4. Ya kwanza wewe mwenyewe.
Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Mzee, kuna mzee hapa? Yuko wapi mzee?
Hiyo Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Zinda hizi. Tia Fatiha.
Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إله إلا الله لا إله إلا الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه. استغفر الله انه كان غفارا. استغفر الله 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 الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. Wazee wa hapa Kiseke wataje mashehe zetu, wazee wetu. Sisi wote tuliohudhuria, kila mtu ataje mashehe zake, walimu zake. Viongozi wa BAKWATA tuwataje wazee wa BAKWATA, mashehe wa BAKWATA waliotangulia kuitumikia BAKWATA, mashehe viongozi wa taasisi mbalimbali watajeni mashehe ambao waliohudumu katika Uislamu. Kimya kimya tunatoa dakika mbili, wazazi wetu, walimu zetu, mashehe zetu, kisha Sheikh Mwamba, shehe wetu wa wilaya, atatuwasilishia kwa wazee wetu hawa.
Kwa hiyo unajua kuna shida hapa. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز سيئاتهم. اللهم اغفر لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.
Sasa tutie nia ya dua yetu. Hii tulikuwa tunawarehemu wazee wetu, mashehe zetu, walimu zetu. Sasa tutie nia hasa kwa ajili ya kituo hichi, kwa namna nilivyoeleza na ziada, nuia ziada. Mungu abariki mahala hapa, Mungu atupe ulinzi wake. Tunapoendelea kukusanya vibali, Mungu atupe wepesi. Yote na kila mmoja mwenye shida yake pia asiache kunuia. Sheikh Fadhil, sasa tutilie Fatiha ya kwanza dua sasa.
الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة ياسين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
ما جعلنا ما
وجعلنا من بين أيديهم
سواء عليهم إنما تنذر من اتبع.
Vipi? Sasa
Bwana mimi nishushie juu.
Bwana mimi nishushie juu. Jinsi nikakosea.
Unaona sasa?
Ah, tunaenda. Twende.
Mambo zimeenea lakini
Bado kama kuna mbozo zinahama. Au kuna mbao kule chini.
Kuna mbao kama moja.
Ah, bado
Huko chini tunakata ndefu.
chini. Ah, zikiwa ndefu za kawaida tuzidi kidogo ile ya mwanzo. Tunahamia hapa. Nyingine hapa nao tulichora hii hapa.